Ana ndo nini?
Mungu, nakuomba uniokoe. Niokoe Mungu, niokoe.
Jamani, samani. Nimeambiwa kwamba nimuite Ana na Joe na Bwana Joe Johnson ndio. Samani sana. Samani sana kwa mwingiliano. Samani. Ati sasa kuita majina tu ndo na paniki kiasi hicho. Anaanza kupata hofu. Au majina ya kwetu ni magumu. Nimeona jina la mke wangu kama limempa shida. Ila atakuwa na tatizo huyu. Mungu. Sineno.
Vipi? Uko sawa kweli? Maana sija kuelewa. Nimekuona unakuja hapa unaongea peke yako tu. Nimekaa hapa na kusikiliza, halafu ghafla naona kama unapata mshtuko wa moyo. Vipi, kuna tatizo?
Hapana kaka, hakuna tatizo isipokuwa na nina shida fulani inanisumbua. Moyo wangu kuna wakati huwa unajamu, kwa hiyo nashindwa kujizuia. Maumivu haya yanaforce kutoka kwa nje. Kwa hiyo niko sawa tu bosi. Bosi niko sawa, niko sawa bosi.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo kazi hii inaweza ikakamilika kwa muda gani? Kama unavyojua kwamba mipango yetu sisi ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, na nyie kama wanakikundi mliopendekeza kwamba eneo lile mnaweza mkalitumia kama kututangazia biashara yetu, itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini muhimu nilihitaji nijue hii kazi inaweza ikakamilika kwa muda gani, manake biashara yangu sihitaji ichukue muda mrefu sana. Halafu kama unavyojua biashara ni ushindani, na tunajaribu kuweka ubunifu kutumia vikundi mbalimbali vya wajasiriamali na vijana, hasa kwa ajili ya kuhamasisha watu waweze kujua umuhimu wa mradi wetu wa magari hapa Tanzania.
Kijana, hilo ni kuhakikishie kwamba tukishaweka makubaliano, tukaweka saini, haya mambo mengine ni madogo sana. Nimekuhakikishia kwamba kazi hii tunaweza tukaifanya ndani ya wiki mbili, wiki mbili hadi tatu. Tunaandaa jukwaa la vijana, semina mbalimbali vijijini na mjini, watu wanahamasika, na kama unavyojua kwamba kwenye vikundi vyetu hivi vidogo vidogo kuna wakati watu wanakuwa kwenye ubia na mabenki mbalimbali, kwa hivyo wanahitaji mikopo ya nyumba, mikopo ya magari. Lakini ni rahisi zaidi sasa kwamba kuzishawishi hata benki na taasisi mbalimbali za kifedha kuwa zinachukua mikopo kwa ajili ya kuunganisha na kampuni yenu. Yaani nyie mnaikopesha benki, lakini benki wanawalipa kesh, ila yule bwana aliyechukua magari kwenu anakuwa kama amekopeshwa kupitia vikundi mbalimbali. Kwa hiyo hii itapanua wigo pia wa biashara yenu kukua na kupata wigo wa wateja wengi ambao watakuwa wanachukua mikopo ya magari lakini kupitia benki. Benki itawalipa nyie keshi, lakini hawa watu wataendelea kulipa kidogo kidogo kwenye mabenki.
Aha, safi sana ndugu mwenyekiti. Yaani mwenyekiti, hapo nimekuunga mkono 100%, kwa sababu ni kweli kama tukifanya hivyo tutapata wigo wa kupata wateja, maana vijana wengi sana wana ndoto za kujenga nyumba, lakini pia kumiliki usafiri, yani magari. Kwa hiyo mtu atakuwa anakopeshwa kupitia benki yake, lakini ile benki itakuwa inanunua kwetu, ila atakapohitaji magari lazima atatuchagua sisi, kwa sababu sisi ni watu ambao tunawapa huduma bora na tunawapa kipaumbele kama vijana. Kwa hilo kwa kweli nipo tayari kukupa mkataba, lakini kwa sharti moja tu. Inabidi nimuulize na mimi bosi aliyoko juu yangu. Unavyoona hapa mimi ni bosi, lakini kuna bosi ambaye yuko juu yangu zaidi, anaitwa Madam Sofia. Hata nikikwambia kwa haraka haraka huwezi ukamfahamu, lakini nitakupatia jibu jioni ama kesho asubuhi, usijali, baada ya mimi kuwa nimewasiliana naye.
Sawa, hamna shida. Picha nimeiona. Picha nimeiona vizuri sana. Na mtu huyu nitamfahamu tu, usijali. Sasa nipe maelekezo, unataka tufanyeje? Na kwa nini sasa huyu binti mdogo hivi umetaka kufanya hivi, na wakati ungeweza kumkabili wewe kwa mikono yako tu?
Nisikilize, mimi ni muhimu kukuletea kazi wewe uifanye au usiifanye. Na mimi kufika kwako kuna watu walionielekeza nikaja kwako, wanasema uko vizuri na ndio maana nimeamua kukufuata. Sasa unavyoanza kuniuliza eti sijui tumekosana vipi, sijui ni mtoto mdogo, wewe hayo yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini na kuuliza? Wewe ni hakimu? Wewe ni hakimu?
Wewe sikiliza kazi nakupa kazi. Nataka ukampe adabu, nataka ukamfundishe, nataka ukamwadabishe. Akizidi sana ndo nitakuruhusu umuue. Umeelewa?
Hapana bosi, mimi sio hakimu. Mimi ni muuaji. Mi sheria yangu ni kuua ama kunong'oneza au kuumiza. Ni mambo mawili tu, kuvunjavunja, kuua au mtu kumfanya awe mlemavu. Ndio kazi yangu. Sina kazi ya kuhukumu mtu mimi.
Kwa hiyo ndio simama kwenye majukumu yako vizuri. Sitaki mambo ya kuniuliza, sijui tumekosana tumefanya nini, wewe sio hakimu. Nachotaka huyo binti uanze kumtafuta leo, yani kufikia kesho unipe majibu mazuri, kazi umeifanya vizuri. Na leo kwanza na uwezo wa kukupatia cash, lakini siwezi kwa sababu kazi bado hujaanza kuifanya na mtu huwezi ukamwamini. Na katika vitu ambavyo mtu hutaki kumwamini ni pesa. Pesa kwanza ni ngumu sana kuipata. Kwa hiyo nitakupatia nusu. Ukishafanya kazi yangu vizuri na kupatia na hiyo hela nyingine. Yaani kuhusu hela naomba usijali. Nachotaka kazi yangu nifanyie vizuri. Nataka umnyooshe. Yaani nataka nitateleza. Nataka teleza umnyooshe. Sijui umenielewa?
Oh, Teleza ndugu yangu, za siku jamani, sikujua kama uko hapa. Hongera sana, umepata kazi nzuri. Ni kazi nzuri sana hii Teleza, hongera zako. Oh jamani Queen, asante, asante sana ndugu yangu. Aisee, karibu sana, karibu jamani, ukae. Oh, hapana mdogo wangu Sky, nimefika muda mrefu, nilikuwa na mzee Raba nimeongea naye kidogo. Ndio kama nielekeza huko hapa, nimekuja kukuona. Nimekuja kwa swala la mamangu, kama unavyojua. Mamangu yuko mahabusu, kesi yake hata haieleweki. Lakini mhusika mkuu ni wewe. Nimeona nije niongee na wewe ili nipate mwafaka, hata nijue tunaanzia wapi. Unajua ile sehemu sio nzuri. Sasa nimekuja kuongea na wewe ili tujue kama tunaenda mahakamani au kuna uwezekano wa kumtolea dhamana. Nataka tuongee na wewe ili nifahamu tu, yaani nianzie wapi. Unajua mamangu anateseka sana mle ndani. Isitoshe mhusika mkuu ni wewe. Nimekuja kuongea na wewe Teleza, mdogo wangu. Oho, haina shida, tuzungumze tu dadangu. Lakini hilo jambo halina uzito kivile kama unavyodhania wewe. Ni jambo la kawaida tu, lakini nilijitoa mhanga. Jamii yote sasa inafahamu nini ilifanywa na yule mganga. Kikweli ni jambo la kishujaa sana. Kwanza ni aibu, yaani ukipita watu wote wanajua umefanyiwa nini. Kwa hiyo dadangu, wala tusijali, linazungumzika. Kaa tuzungumze.
Kwa nini usiseme tukakupeleka hospitali? Magari yapo, madereva wapo pia. Kwa nini tusikupeleke hospitali? Maana hali nayokuona nayo sio hali ya kawaida. Tafadhali ndugu yangu Juma, kaka yangu, ndugu yangu katika imani, hebu ache mambo mengine pembeni, naomba tukupeleke hospitali tafadhali. Wao watajua shida inayokusumbua ni nini, maana ni ghafla tu, ni ghafla nimekutuma unifuatie hawa watu, ila umekuja na hali hii, na nimekuona ukiwa unaweweseka sana, unateseka, unaongea peke yako, au utakuwa umepatwa na malaria makali. Niambie kama malaria imepanda, tukupatie huduma ya kwanza tafadhali.
Kaka, hapana kaka, wala tusijali. We ondoa shaka juu yangu. Mimi nilikuwa nakuomba jambo moja. Wale watu nimeshawacha tayari wanakuja. Naomba niruhusu tu walau niende chooni kidogo. Nahitaji niende chooni nikapate utulivu kidogo. Niruhusu basi kaka. Mambo ya ambulance, huduma ya kwanza achana nayo hayo. Naomba niruhusu basi kwa ridhaa yako naomba nikapumzike chooni kidogo. Najisikia vibaya na tumbo linanivuruga pia.
Da, sasa ugonjwa na chooni wapi na wapi? Basi haina neno, wewe waweza kwenda, maana umependekeza uende ukapumzike chooni. Inawezekana chooni ndio kuna msaada wa kwanza. Kwa hiyo katika magonjwa yote umeliona gonjwa kubwa ni tumbo kuvuruga tu. Basi kaka, wewe nenda chooni, lakini pia jitahidi uwahi, maana bado kuna uwasilishaji wa taarifa hapa kwa hawa wageni wenzetu ambao ni partnership wenzangu. Kwa hiyo naomba uende, nisikuchoshe sana, inawezekana umevimbiwa ukaja ukaharibu hali ya hewa hapa kwenye kikao.
Vipi tena? Mbona hata ufungue mlango?
Na uko wajua Kazola yuwatusubiria muda mrefu, yafaa twende. Twende tukamsikilize. Itakuwa kuna jambo la siri ambalo anataka kutuambia kuhusu uwekezaji wa hawa watu. Na kama unavyojua, yafaa tuzungumze mimi na yeye kwa ajili ya kujua tunafanyaje hatima ya hawa wawekezaji. Manake wahusika wenye share kubwa ni mimi na yeye. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo inabidi tuvifanye private kwanza, na ndio maana akaamua kuniita. Sasa muhimu basi twende, naona ushaanza ngonjera zako hapa mlangoni.
Ah, mme wangu, sio hata ngonjera, nasikia tumbo linanivuruga. Sijui ni tumbo la kuhara au ni siku zangu, yaani hapa hata sielewi. Yaani tumbo linaniuma sana mme wangu, linaniuma. Sijui ni siku zangu, si unajua mme wangu, naomba ruhusa basi niende. Niende chooni mme wangu, naomba ruhusa yako mme wangu. Si unajua naweza nikaharibu hapa, ikawa ni aibu mme wangu nikakuaibisha na mimi nikaaibika. Kwa hiyo mme wangu, naomba uniruhusu jamani. Niruhusu mme wangu nitoke hapa. Niende chooni mme wangu, eti mme wangu. Si unajua mambo ya siku, unajua tumbo linavyoumaga, si unajua eti mme wangu. Si unakumbuka eh? Eti mme wangu, yaani tumbo linanivuruga sana. Huenda ni la kuhara au labda ni siku zangu zimeshafika. Yaani mme wangu hapa naumwa sana mme wangu. Usinione hivi mme wangu, naumwa.
Sasa kama ni hivyo, wacha nimpigie dereva simu aje kukuchukua kupeleka kwa hospital. Hatuwezi tukakaa tukafumbia macho unasema una tatizo la tumbo, unaweza sema tumbo la kuhara au tumbo la period. Lakini kumbe ukawa na shida kubwa sana. Nahofia sana usije ukapata madonda ya tumbo au ukapata amiba. Kwa hivyo sipendi kuona unapata magonjwa mazito kama haya. Ni magonjwa venye yanasumbuaga sana haya. Waweza fanya kila siku na kuna hangaikia hayo hayo, usifanye shughuli zingine. Kwa hivyo naogopa sana. Wacha nimpigie dereva ili aje kukuchukua kupeleka kwa hospital.
Ah, hapana, hapana, hospitali tena. Ah, ah, mpigie tu aje. Aje nipeleke nyumbani. Nikapumzike. Nikapumzike kidogo, huenda nikakaa sawa. Mimi mwenyewe nitaona hali ikiwa imezidi sana. Tutaenda hospitali. Lakini swala la hospitali mme wangu hapana. Mimi nitajua cha kufanya nikishafika nyumbani. Mpigie tu simu aje anichukue. Sawa mme wangu, fanya hivyo basi. Fanya hivyo mme wangu, fanya haraka mme wangu, fanya haraka jamani. Wewe unachelewa, alafu mbona bado umesimama tu jamani? Eh? Kwani unioni?
Sawa baby, nampigia lakini yafaa ujitulize. Haya mambo ni madogo, yataisha tu, usijali. Muhimu uko na mimi nakujali sana na nahakikisha usalama wako 100%. Siwezi kuona jambo linakupata wakati mimi nipo. Utakaa vizuri tu, usijali, Mungu yupo atakusaidia. Chooni nishafika. Sio hata nianze na kipi jamani? Nianze na kipi? Maana naona vitu vimenibana kwa wakati mmoja. Mkojo ushanibana, haja kubwa umenibana, moyo umenibana, na kifua kimenibana pia. Si nifanye lipi? Ana mshinzi ana. Ya Rabbi. Hivi leo kweli umeamua kunikutanisha na shetani? Umeamua kunikutanisha na shetani live, nimemwona kwa macho yangu. Nimemwona shetani amekaa kwenye kikao, tena na mapembe yake na majitujitu yake, alafu yuko na tajiri. Yuko na tajiri juu. Huyu shetani leo nitamfanyaje? Huyu mchawi Karaba leo nitaua mtu mimi. Siwezi kukubali, siwezi kukubali. Hawezi akanifanya nikawa hivi. Hawezi akavuruga furaha yangu, hawezi. Hawezi akaribu mipango yangu. Tapeleka nini sasa kwenye kikao mimi leo? Tapeleka taarifa gani leo mimi?